Mike Kaguongo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, madaktari hii leo wameingia wiki ya nne ya mgomo tangia kusitisha huduma katika sekta ya afya mnamo Machi 14. Aidha, Rais William Ruto kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mgomo huo ametoa maoni yake kuhusu hali hiyo, akihimiza madaktari kurejea kazini na kukubali makubaliano ya serikali na madaktari ya hapo awali.
Rais William Ruto amevunja kimya chake kuhusu mgomo wa muda mrefu wa madaktari, akibaini vizuizi vya kifedha vya serikali katika kukidhi madai ya wafanyakazi wa afya wanaogoma. Kulingana na Rais Ruto, serikali iko tayari kulipa madaktari wahitimu shilingi 70,000 kila mwezi, akisema kuwa hiyo ni pendekezo ya kifedha kwa madaktari wanagenzi. Rais akisema mpango huo itatekelezwa kwa kipindi cha mwaka mmoja kabla ya kuajiriwa.
We mind about them. We value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only one year.
Ruto amesema kuwa serikali kwa sasa inatumia asilimia 47 ya mapato yake kwa mishahara ikilinganishwa na asilimia 35 iliyopendekezwa, akisisitiza azma ya serikali katika kupunguza bajeti ya kitaifa ambayo lengo lake ni kulinganisha matumizi na mapato na kupunguza deni la mishahara ambalo linaongezeka.
We are spending 1.1 trillion shillings every year to pay salaries and wages. We are going to reduce our budget from 4.2 trillion down to 3.7 trillion so that we can live within our means.
Licha ya hakikisho la jitihada za kutatua mvutano huo wa mgomo, mazungumzo kati ya serikali na madaktari wanaogoma yamegonga mwamba. Katibu mkuu wa chama cha madaktari wa famasia na madaktari wa meno Davji Atellah, akijibu usemi wa Rais Ruto, alidai kuwa utekelezaji wa mkataba ya mazungumzo ya pamoja CBA ya mwaka 2017 lazima itatuliwe. Viongozi wa kidini pia wameongeza sauti zao katika mvutano huo, wakilaani mgomo huo wa muda mrefu na athari zake kwa Wakenya walio hatarini. Askofu John Mpurukoi wa makanisa ya PAG kaunti ya Narok amewasihi serikali na madaktari kuipa afya ya Wakenya kipaumbele na kushiriki katika mazungumzo ili kufikia suluhisho ya haraka.
Tumeona watu wengi wameumia sana. Ninaomba serikali yetu na idara husika, Wizara ya Afya, wale ambao wanahusika, tunaomba tafadhali, na pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, ya kwamba hilo jambo ishughulikiwe kwa haraka iwezekanavyo.
KMPDU aidha imetangaza maandamano ambayo yamepangwa kufanyika Jumanne Aprili tarehe 9, wakati ambapo chama cha madaktari wa kliniki Kenya KUCO mnamo Ijumaa kilitangaza kwamba mgomo wao ambao umeingia wiki ya pili hii leo bado unaendelea. Ann Odida, TV47.